Okay, karibu sana Malkia Choice FM. Tumeisikia ni redio ya wanawake. Wewe kama mwanamke wa shoka, kwanza mapokeo yako yalikuwa ni yapi baada ya kusikia kwamba kuna redio inazinduliwa special kwa ajili ya wanawake?
Mi niseme tu kwamba nilipata furaha kuona kwamba wanawake tumepata uwanja wa kujidai. Yaani tumepata nyumbani na mambo yetu yote, tuna mahali ambako tunapewa priority kwenye upande wa media. Kwa hiyo kwingine pia tunapewa nafasi, lakini priority, unajua kupata sehemu kama Malkia Choice FM, mimi I felt really proud. Yeah.
Okay. Nice. Kama msanii sasa wa kike ambaye sasa hivi uko sana unatamba sana, umejipanga vipi sasa kuitumia hii Malkia Choice FM kwa ajili ya kuhakikisha sasa kazi zako zinasikika zaidi, unafikia zaidi watoto wa kike ambao wako sehemu tofauti tofauti? Nini mikakati yako?
Mikakati ipo mingi. Ila unajua sisi wasanii wa kike pia ni wachache, lakini tunapopata nafasi ama platform kama hii ambayo inatoa kipaumbele kwa wanawake zaidi, mimi nafikiri hiyo swala la kusema wasanii wa kike sisi ni wachache ni wachache, naona tutalifuta kabisa hivi karibuni, kwa sababu hii ni platform kubwa kwa ajili yetu sisi kuonyesha vipaji vyetu, kupewa priority kwenye kazi zetu. Unajua, kwa tuna mipango mingi sana hata sisi tofauti na muziki, unajua, kwa kuweza kupata platform kubwa kama hii. Mimi kwa kweli niseme tu nimejipanga kuitumia vizuri.